Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Jinamiz kwa upande wa Tanzania ni kama hivi bado linaendelea kwenye upande wa mpira wa miguu. Mchezo wa hii leo uliowakutanisha Tanzania Taifa Stars dhidi ya Benin na Tanzania kupoteza kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Steve Mounie. Steve Mounie yuko ndani ya klabu ya Stade Brestois 29 ya huko nchini Ufaransa ambayo inashiriki ligi kuu. Ni moja ya mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu sana. Tanzania tumepoteza mchezo huo, lakini pia hapa tunakwenda kuangazia aina ya magoli ambayo Tanzania wameyapoteza kwenye mchezo wa leo dhidi ya Benin. Huenda ikawa ni maswali mengi sana kwa upande wa washambuliaji wa Tanzania. Eneo la defense lilicheza kwa ubora, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji ndio tatizo kubwa. Simon Msuva alianza kukosa goli baada ya kupiga kampira ambako kadogo zaidi na ikaokolewa, lakini pia John Bocco yeye na golikipa kwa mara nyingine akapoteza nafasi. Nafasi nyingi sana kwa upande wa Tanzania wamezipoteza. Huenda nafasi zile zingewapa aweni. Lakini pia kipindi cha pili tuliona kwa upande wa kocha wa Tanzania Kim Poulsen alifanya mabadiliko baadhi na akawaambia wachezaji wake kwamba ili waweze kupata ushindi ni kutumia mipira mirefu. Mipira hiyo mirefu ilikuwa inakamilika, inawafikia washambuliaji, lakini pia washambuliaji ndio ikawa eneo kubwa la tatizo ya matokeo ambayo tumeweza kuyapata. Lakini pia kuingia kwa Abdul Hamis Suleiman pamoja na Meshak Abraham, kuna vitu ambavyo vikaongezeka pale mbele, tukaona timu ya taifa inacheza vizuri mbele lakini bado kwa upande wa kutafuta matokeo ni kama hivi, kwa upande wao walikuwa tayari wamechelewa. Sasa matokeo hayo mabaya kwa upande wa Tanzania kwa kufungwa goli moja wakiwa wapo nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa imewafanya kutoka nafasi ya kwanza mpaka kuelekea nafasi ya tatu. Sasa hivi msimamo uko namna hii. Benini inaongoza ikiwa na pointi 7, Tanzania wao wako chini sasa mpaka nafasi ya tatu, lakini pia Kongo wako nafasi ya pili. Madagascar ndo timu pekee ambayo haina pointi mpaka sasa hivi. Mchezo unaokuja tena ni Tanzania dhidi ya Benini tarehe 10 tu, yani mambo hayatulii, mambo yanakwenda kwa jinsi ambavyo unaiona Tanzania, nafasi ya kufuzu kombe la dunia nchini Qatar ipo au ndio mambo yashakuwa mazito? Mambo ni magumu kweli kweli, ila kwangu mimi eneo la ushambuliaji ndilo sehemu ambalo limetuangusha. Huenda tungekuwa makini huko, basi sasa hivi tungekuwa tuongelee shughuli hii. Magoli matatu ya wazi kwa upande wa Tanzania ndio ambayo yanatufanya sasa hivi tuwe nafasi ya tatu. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.